Na kusema kweli election haijafanyika kwa sababu teams, kila team iko peke yake. Sasa tunafanya elections peke, kila mtu yuko peke yake. This is one fake function. Hakuna watu tulikuwa tuna compete nao. Na ndio maana tunasema now we are the delegates, kwa sababu sisi tulifanya election last year November 2024 on the 27th, na we were the only function ambayo tulienda kwa polling station. And again, vile unaona, we are the only functions ambayo tumekuja tena leo kwa ward. Kwa hivyo sisi ndio function ya halali na list yetu tunapeleka. Tunajua ya kwamba wale pia wanapeleka yao na sisi pia tunapeleka. Sasa kama ODM kweli ni party ya democracy, tunataka kuona vile watafanya, kwa sababu watu wengine wanafanya election kwa hoteli, wanaita watu, wanawapigia watu simu wapeleke majina. Hata mimi ni moja yao, nilipigiwa simu, lakini siwezi kupeleka jina yangu na niwache watu wangu nyuma. Whatever is bringing in the division, kuna watu, baadhi ya watu wanaamini ya kwamba hii chama ni yao na familia yao. Sasa wanataka ni yao tu peke yao na familia yao na kuna mtu mwingine. Chama ni ya kila mtu.
Tunaomba wana ODM, kama uchaguzi imeitishwa na kama uchaguzi iko, watufanyie uchaguzi ya free and fair. Wananchi hawatakubali viongozi ambao wataletewa, viongozi ambao wanachaguliwa katika mahoteli. Tunataka uchaguzi ikuje mashinani na watu wachaguane. Hakuna njia ambao mtu anaweza enda kwa hoteli na ni pande moja. Kama ni consensus, watu waitwe wote. Kama ni kuna pande zote tatu ama mbili, waitwe wote, wakae chini, waelewane.
Kwa majina mimi naitwa Mwanamkuu Ali, na sisi ndo tuliochaguliwa kwa madelegate ya Mtopanga Ward, na tulifanya uchaguzi wa halali kabisa, na tukaufanya na majina tukapeleka na kila kitu, lakini saa hii kumetokea confusion na hatuzielewi zimetokea kwa wapi. Lakini sisi tuombavyo twaomba ni sahihi kukifanywa ufanywe tutakao ni uchaguzi wa halali, kwa sababu sisi tulichaguliwa kihalali, na saa hii tutakao ni uchaguzi uwe wa halali.
Kwa majina naitwa Samson Otieno Omondi. Mimi ni mkazi wa Ziwa la Ng'ombe, constituency ya Nyali. Mimi nasema kama kiongozi wa youth wa Ziwa la Ng'ombe, nimetaka kiti cha youth, lakini kuliitwa bwenyenye fulani kwa hoteli akapewa kiti, akaambiwa wewe kuanzia leo ndo chairman wa youth Ziwa la Ng'ombe ward. Sisi tumekataa. Na ukora nyingine yenye ODM mnaweka, ati mmesema Mkomani, under Mkomani ward kuna shule inaitwa ati Pangani Primary. Kuna Pangani Primary? Tu hiyo ukora mmezoea. Na chama si ODM, my friend. Mkikataa kutusikiza, we'll mobilize our people and call them, we'll tell them the way ODM is taking us is not fair. So we need free and fair election. And kusema ile kweli, tuko na Secretary General wetu Betty Sharon. Kusema ile kweli, chenye mnafanya sio mzuri. We need agenda be mobilized. We need agenda to be gentleized. Kwa sababu gani? Vile tunaendelea na hii serikali ya ODM sio mzuri.